Ndio unaona unapoanza kuonaona kibri inaingia katika kifua chako, tahadhari, itakupeleka motoni. Mtume anasema hii kibri yako itakupeleka motoni. Ndio unamwona Mtume sallam alikuwa akishona viatu vyake mwenyewe, anashona nguo yake mwenyewe, anafagia. Mtume anaingia jikoni anakatakata. Si kwamba Mtume anaonesha udhalili na maisha ya umaskini kwamba anafadhilisha hayo, hapana. Wanasema wanazuoni kwa sababu alikuwa anaitia adabu nafsi yake isije ikaingiwa na kibri akaanza kuwadharau watu. Ndio wanasema wanazuoni, unapoona kibri inaingia ingia kwenye kifua chako, chukua kifagio, nenda ukafagie boma, itie adabu. Ukiona kibri imeanza anza kuingia kwenye kifua chako, chukua brush na sabuni, nenda ukaoshe choo. Si aibu hiyo, itie adabu hii. Kama unavyomwona ule mchezaji mmoja katika nchi ya Senegal,